Akisema habari za Yesu toka siku ya kwanza hapa Ambele Chapanyota, ili aendelee na ratiba iliyo mbele yetu. Karibu sana brother. Wakati anakuja basi tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Wamama vigelegele havitoshi. Tumshangilie tena Bwana Yesu. Tuna uhakika naye, ndio maana tunahitaji kumshangilia. Haleluya.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Wangapi wana amani tena jioni ya leo? Angalia sura ya jirani yako kama ana furaha uliyekaa naye, mwangalie usoni kidogo, na kama anatisha sana unaweza ukahama hapo ukatafuta sehemu nyingine. Lakini kama amevaa vizuri, mwambie leo umevaa vizuri. Iongeze kidogo mic, ongeze kidogo mic, ongeze kidogo mic. Kama amesuka yebo yebo zimemkaa vizuri, mwambie hizo zimekukaa sawa sawa. Kama amechana nywele, mwambie hizo ziko sawa sawa. Kama amevaa dera nzuri, mwambie hilo umelitoa wapi mwaya, linakufaa kabisa. Pigia Yesu makofi mengi. Watu wa Igunga nisikie makofi mengi mpaka kwenye vitanda kule. Haleluya. Nasema mpaka kwenye vitanda, shangilia jina la Yesu aliye hai. Nisikie wanaume wapiga miruzi na shangwe kwa Yesu Kristo. Haleluya. Uko tayari kwa maneno ya Bwana? Nauliza tena, uko tayari kwa maneno ya Bwana? Wangapi wanasema pastor, tunataka tusikie neno sasa. Tumesikia nyimbo inatosha, sasa tukasikie neno la Bwana. Sijasikia vigeregere vya Wanyaturu hapa, Wanyiramba hapa, Wanyamwezi hapa, Wasukuma hapa. Shangilia jina. Haleluya. Go. Basi moja kwa moja ngoja nikamwombe Bwana wakati wa mtumishi wa Mungu, pasta wangu, Pasta Mwita anakuja kwa ajili ya kutupa neno la Bwana. Inamisha kichwa chako nikamwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ni jioni tena ya siku ya nne tumekuwepo hapa Bwana tukifanya kazi na wewe. Mtumwa wako uliyempa neno la wakati kwa watu sahihi, kamtumie Bwana katika viwango vya pekee tena jioni ya leo. Watu wako wakafunguliwa na kupona katika viwango vikubwa. Ninamwachilia katika mafuta mabichi ili kwamba watu wasimsikie yeye wakakusikia wewe. Katika jina lenye mamlaka na nguvu la Yesu ninaomba nikiamini, sema amen.
Ongeza makofi kwa Yesu tena jioni ya leo. Makutano, haleluya! Nisikie vigelegele kama uko mahali hapa, nisikie shangwe kwa Yesu, nisikie vigelegele kwa Yesu, maana Yesu yuko hai. Tunamsema aliyekufa siku ya tatu, ardhi ikamkataa, sasa yuko hai, yupo kwenye viwanja, yupo tayari kuokoa, yupo tayari kuponya, yupo tayari kuwafungua wale ambao wamefungwa. Kama uko hapa, nisikie shangwe na vigelegele. Makutano, haleluya! Makutano, haleluya! Tangu Jumatatu Yesu Kristo wa Nazareti anahubiriwa kwenye viwanja. Amehubiriwa Jumatatu, akahubiriwa Jumanne, akahubiriwa Jumatano, leo Alhamisi. Nipo tayari kumsema Yesu. Sikiliza nikwambie, wengine ukiwasema wanakasirika, wengine ukiwasema wananuna, lakini Yesu Kristo yeye ukimsema anashuka kuokoa, yeye ukimsema anashuka kuponya, yeye ukimsema anashuka kuwafungua waliofungwa. Na jioni ya leo waliokuja wagonjwa wataondoka wamepona, waliokuja na mateso wataondoka wakiwa wapo sawasawa, maana mwamba wa miamba yuko hapa, mfalme wa wafalme yuko hapa, Simba wa kabila la Yuda yuko hapa, ili ngurume yupo tayari akuweke huru. Sikiliza nikwambie, yamkini waganga kienyeji wamekula kuku wakakutupa. Huyu Yesu ana haja na kuku wako, ana haja na ng'ombe wako, ana haja na moyo wako jioni ya leo. Halo makutano, haleluya! Mwambie jirani yako uko sawa.
Mwambie mwinjilisti Mwita alikuwa anakusalimia kidogo.